Baada ya kumwangalia huyu mtu mwenye pepo zilizotolewa na Yesu Kristo na vile alitumwa ili aweze kwenda kushuhudia, sasa tunaweza ingia katika kitabu cha Matendo ya Mitume tuone Paulo akiwa mbele zake Mfalme Agripa na vile alivyoweza kuteta na ama kutoa ushuhuda, shuhuda katika utetezi. Kitabu ni Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ni ya 26, aya yake ya kwanza nayo inasema, aya yake ya kwanza na pili inasema hivi: Agripa akamwambia Paulo, unaruhusa kusema maneno yako. Ndipo Paulo akanyosha mkono wake akajitetea. Najiona nafsi yangu kuwa na heri, e Mfalme Agripa, kwa kuwa nitajitetea mbele yako leo katika mambo yale yote niliyositakiwa na Wayahudi. Inaonekana Paulo alikuwa na nguvu sana hata alipojua ako mbele ya huyu Agripa na akasema amefurahi kuona kwamba ataweza jitetea. Na jambo tunaona swali ambalo linakuja hapa ni hili: muktadha wa kile tunachotaka kukisoma ni upi? Paulo alipoletwa, alipowatembelea viongozi wa kanisa ya Yerusalemu, alikamatwa na kupelekwa mbele ya viongozi wa Kiyahudi. Katika mfululizo wa kesi ambapo Paulo alishuhudia, Paulo aliishia kutoa wito kwa mamlaka za Kirumi. Sasa yupo mbele ya Mfalme Agripa na viongozi wa Kiyahudi wanajenga hoja juu ya adhabu ya mateso. Na tunaposoma aya ya 3 tunasikia maneno kama haya: hasa kwa sababu wewe Agripa unajua sana desturi na maswali yote walio nayo Wayahudi. Kwa sababu hiyo na kuomba unisikilize kwa uvumilivu. Basi tunazidi kuona Paulo akielezea kwamba Agripa alikuwa anaelewa desturi za Wayahudi. Hapa Paulo anafanya nini? Kwa upande mmoja anawashambulia wapinzani wake kutokana na tabia yao ya ubinafsi. Kwa upande mwingine anamwambia Agripa kwamba anauelewa mkubwa wa masuala ya msingi wa kidini. Tunapoendelea na aya ya 4 na 5, tunaona tena akiendelea, kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu tangu ujana, yaliyokuwa tangu mwanzo katika taifa langu huko Yerusalemu, wakinijua tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nalikuwa Farisayo, kwa kuifuata madhehebu ya dini yetu iliyo sahihi kabisa. Kwa hivyo ameanza na kuelezea ya kwamba wao wanamjua, hata vile wamemleta mbele za huyu Agripa walikuwa wanamjua tangu mwanzo, vile alivyokuwa mwaminifu kwa dini yao ya Kiyahudi. Na ikiwa unamtumia shuhuda huyu kwa mfano, utazungumza nini ili kufuata mwelekeo wa Paulo? Paulo anamwambia Agripa kuhusu maisha yake na historia yake ya kidini, kwa sababu pia alikuwa ameshtakiwa mambo ya kidini. Tunaposoma Matendo hiyo sura ya 26 aya yake ni ya 6 na 7, tunaona tena akielezea zaidi. Anasema hivi: na sasa nasimama hapa nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la ahadi baba zetu waliopewa na Mungu, ambayo kabila zetu 12 wanataraji kuifikia.
wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana na usiku, nami ninastakiwa na Wayahudi kwa ajili ya tumaini hilo. E mfalme, kwa nini limedhaniwa kwenu kuwa ni neno lisilosadikika kwamba Mungu awafufua wafu? Hata ameweka swali. Nilikuwa nisome Matendo 6 mpaka 7, lakini nimeenda mpaka 8, lakini tutaendelea tu. Kinachofuata utafanya nini baada ya kuelezea historia yako? Ikiwa utafuata mwelekeo wa Paulo, hiki ndicho ambacho wanasheria wanakiita kupangilia jambo. Je, ukiwa umemaliza historia yako ile ambayo ulikuwa unashuhudia, sasa kitu cha pili utakapo sema ni gani ambacho kinaitwa na wanasheria kupangilia jambo? Mpangilio wako ni wa namna gani? Hakuna kilicho cha muhimu zaidi kuliko kupangilia jambo kwa namna sahihi na ya kupendeza, kwa sababu hata watu wote wataelewa ama wanaoshuhudiwa wataweza kuelewa na hili jambo. Paulo anapangiliaje jambo? Swala ni endapo Paulo anaelewa vizuri tumaini ya kila Myahudi. Hili ni swali la kidini na ni swali linalohusu utimilifu wa unabii. Mfalme Agripa anapaswa kuhitimisha nini kutokana na swala linalopangiliwa kwa namna hii? Rumi haina masilahi halali kwenye migongano ya dini inayohusisha tumaini la siku zijazo. Lakini tunaposoma aya ya 8 ambayo tumesha soma, lakini nitarudia, tunaona Paulo akisema hivi: kwa nini limedhaniwa kwenu kuwa ni neno lisilosadikika kwamba Mungu awafufua wafu? Na hapa tunaona swali likija hili, hiki ni nini? Sasa hili jambo ni gani? Sasa Paulo anafanya nini? Wanasheria wanaliita jambo hilo wito wa swali. Na mimi si mwanasheria, lakini naangalia haya mambo vile tu na ninajifunza kama nyinyi. Swali hasa ni lipi ambalo jibu lake linahitajika? Paulo anapangilia suala na kisha anaelezea swali sahihi linalotakiwa kujibiwa. Na unadhani Mfalme Agripa atajibuje swali hili? Tunaambiwa ya kwamba litageukia kwenye uelewa wake juu ya uweza wa miungu au uweza wa Mungu wa Israeli au uweza wa Mungu wa Israeli. Yaani mambo mawili yataweza geukia kwenye uelewa wa Agripa, aidha juu ya uweza wa miungu au uweza wa Mungu wa Israeli. Je, hili ni swala ambalo mtu anapaswa kushtakiwa kwa kosa la jinai? Tunaambiwa hapa ndipo ambapo uelewa wa kina wa Agripa kuwahusu Wayahudi utakuwa wa msaada. Kulikuwa na mgawanyiko mkubwa katika Uyahudi kuhusu hali ya wafu. Angalia tena unapoangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 23 aya ya 6 mpaka 8, lakini hatutaenda hapo. Hapo ndipo tunaona mgongano mkubwa wakati Mafarisayo na Masadukayo waliweza kugombana juu ya hali ya wafu.
Lakini tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume tena aya ya 9 na 10 tunaona hivi: kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopigamana na jina lake Yesu Mnazareti. Nami nikafanya hayo Yerusalemu, nikawafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipowaua nilitoa idhini yangu. Kwa hivyo Paulo tena anaendelea na kusema ya kwamba alikuwa amepewa kazi ya kuwatesa na kuwaua waliomkiri Yesu Kristo, na zaidi pia hata kuwafunga gerezani. Na hapa swali linakuja hivi, mwelekeo tunaopaswa kuufuata hapa ni upi? Paulo anasema nilikuwa na mtazamo tofauti na nilishawishika mno kwa mtazamo huo. Kama ungekuwa unatoa ushuhuda kwa asiyeamini, je, ungesema endapo ni kweli kwamba hapo kabla nilikuwa na mawazo kama yako? Unaweza mwambia hivyo eti kabla niwe hivi nilikuwa kama wewe. Ikiwa ni kweli, unaweza sema hayo. Maelezo haya tunaendelea na kuona ya kwamba katika aya ya 13 mpaka 15 tusome, inasema hivi. 13, E mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri jiani, naliona nuru inatoka mbinguni ipitao mwangaza wa jua, ikinimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote, tukaanguka nchi sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye unaudhi. Basi Paulo tena anaendelea kusema, alipokuwa anaelekea kuwaua wengi wa wale na kuwashika, kuwatesa wale ambao walikuwa wamemwamini Yesu Kristo huko Dameski, kulikuwa ni saa za adhuhuri, naye ndipo akaona mwanga mkuu kuliko mwanga wa jua utokao juu mbinguni, ukamzingira yeye na wale waliokuwa nao, akaanguka mpaka nchi, samahani, akaanguka mpaka nchi. Na hapo ndipo akaweza kuuliza aliposikia sauti, na sauti ikamuongelesha kwa Kiebrania, ikamwambia hawezi tenda yale yalikuwa anatenda, kwa sababu kazi yake kutenda hivyo ni bure na itamuumiza. Na ndipo samahani, na ndipo tunaambiwa ya kwamba Paulo akaweza kuelezea hili jambo vile alivyokuwa anawatesa Wakristo. Na swali linakuja hivi, kisha Paulo anafanya nini? Anatoa uzoefu wake binafsi wa uongofu. Je, unaweza kubishana na Paulo katika jambo hili? Utafanyaje? Maelezo haya yanasema nini kuhusu jibu la swali linalohusu hali ya wafu? Angalau huyu marehemu sasa yu hai. Tunapoendelea na kusoma aya ya 16, tunaona jambo lingine. Nayo inasema nini katika mwelekeo ama ushuhuda wake Paulo? Lakini inuka, sauti ikazidi kumwambia, ama Yesu Kristo akazidi kumwambia, lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, kwa maana mambo Na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Basi hiyo ndiyo aya ya 16, na swali linakuja hivi: kama ungekuwa mfalme Agripa na ukauchukulia ushuhuda wa Paulo kuwa wa kweli, unapaswa kuhitimisha nini kuhusu kesi ya Paulo hadi kufikia hapa? Na ukumbuke Wayahudi wamesimama na hawaamini ya kwamba Paulo hakupitia mambo kama hayo. Lakini sasa Agripa akiwa anaamini hayo angefanya nini? Pengine angemruhusu Paulo aendelee na kazi yake, kwa sababu mambo ambayo alikuwa amesikia ama mishoni aliyokuwa amepewa ametopewa kutoka mbinguni. Lakini ikiwa Yesu alifufuka kutoka katika wafu, basi Yesu alimwambia Paulo kufanya kile akifanyacho kwenye mashtaka yake leo. Paulo anamzungumzia swala la kidini. Endapo Yesu alifufuka kutoka katika wafu, basi tunaona ya kwamba Yesu Kristo aliweza kujifunua kwake Yesu Kristo, kwake Paulo ili aweze kumtangaza ulimwenguni na mahali popote pale kwamba alifufuka kutoka kwa wafu. Matendo ya Mitume 17 mpaka 19 inatuambia hivi. Matendo aya ni 17 mpaka 19 inasema, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao na kutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo, ee Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Kwa hivyo Paulo anazidi na kusema ya kwamba, mfalme, mimi niliposikia mambo hayo sikuyaasi, bali niliweza kutekeleza yale ambayo nilisikia. Na ndiyo maana pengine hata ndiyo maana hata alikuwa mbele za mfalme Agripa. Tunaona swali likija hapa linauliza hivi, kwa nini inakuja, utajisikiaje kumwadhibu mtu aliyefuata jozi inayohusu kuamini kwamba watu wanaweza kuishi tena? Je, walichukulia hilo kosa na unalichukulia hilo kama kosa la jinai au tishio kwa Rumi? Lakini tunapozidi aya ya 20 na 21 inatuelezea hivi. 20, 21, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Mpaka 20. Na tunaona swali likija, nalo swali, hebu tuendelee mpaka 21, inasema 21, kwa sababu ya hayo Wayahudi wakanikamata ndani ya hekalu wakajaribu kuniua. Na sasa kwa nini Wayahudi wanajaribu kumuua Paulo? Ni kwa sababu alitii jozi na kuwaomba watu wengine watubu na kumgeukia Mungu. Una maoni gani kuhusu kupangiliwa kwa swala hili? Hebu tulinganishe jambo hili na jinsi ambavyo kwa kawaida huwa Unashuhudia. Je, unakuja na mafundisho kama vile Sabato na kuelezea vifungu vinavyoifanya Sabato kuwa takatifu? Je, unafanya watu wasome habari za siku zijazo kama vile Pambano Kuu na kuwaonyesha picha za majitu ya kutisha, madubwana ya kitabu cha Ufunuo? Matokeo yake ni yapi unapotumia njia hii? Sote tumetumia njia hii. Wakati mwingine inafanya kazi, lakini pia inasababisha mabishano, mjadala, kwa sababu ni wito wa kutumia mantiki. Watu wengi ambao awali wanashawishika wanaondoka baada ya muda. Hebu tufikirie hilo jambo na tuweze kufikiria vile tutaweza kuwa tunafunza watu ama kuwashuhudia juu ya imani ili wasiondoke baada ya muda mchache tu baada ya kushawishika. Kwa nini njia ya Paulo ni ya hali ya juu? Kwa sababu inaweza kuonekana kwamba njia ya Paulo inafanya kazi baina ya mtu na mtu pekee, lakini anazungumza na kundi la watu. Je, unajisikia faraja kuelezea madubwana ya kitabu cha Ufunuo? Uko vizuri kiasi gani kwenye mijadala ya unabii? Hilo ni swali nzuri. Tunaweza kuwa tunajiuliza, je, tuko kwenye ngazi gani ya faraja tunapoelezea kile ambacho Mungu nitarudia tena. Je, tunajisikia faraja kuelezea madubwana ya kitabu cha Ufunuo? Tuko vizuri kiasi gani kwenye mijadala ya unabii? Uko kwenye ngazi gani ya faraja unapoelezea kile ambacho Mungu amekutendea? Uliamuaje kumfuata Mungu? Tunapokamilisha tunaona hivi, tumeangalia visa viwili katika somo hili. Kisa chetu cha kwanza ni mtu mwenye pepo na ambaye baada ya kuondolewa zile pepo zikaweza kujaa katika zile nguruwe 2,000, na baada ya hao zikaweza kuangamiza wale nguruwe walioangamia katika bahari wakafa wote. Na kinatufundisha nini kuhusu njia? Na hiki kisa cha huyu mtu mwenye pepo kinatufundisha nini kuhusu njia ya Paulo na ushuhudiaji? Je, kinathibitisha au kinakinzana na njia ya Paulo? Paulo ana uwezo kamili wa hoja ya kisasa na ya kistaarabu zaidi kuhusu maandiko. Badala yake alitumia njia iliyofafanuliwa na Bwana wetu kwa kumtuma mwendawazimu asiye na elimu kuwa shuhuda yake. Jambo ambalo nitakuacha nalo ni hili, rafiki, unaposoma kitabu cha Marko sura ya 5 aya ya 19 ni kwamba unaweza kufanya hivi. Kwa nini usimuombe Roho Mtakatifu sasa hivi akupatie fursa ya kushiriki na wengine jinsi Mungu alivyokuwezesha, alivyokuonyesha upendo na rehema. Mungu wetu azidi kutubariki, azidi kutuangazia, azidi kututayarisha kwa ajili ya juma hili na kwa ajili ya umilele wote, ili tukaweza kuishi na yeye hata milele na milele. Mungu wetu atubariki. Tumshukuru.
Sifa na zikurudie Mungu wetu. Asanti kwa somo hili. Asanti kwa maelezo na neno lako takatifu. Tuangazie na utuwezeshe kila siku. Na sasa na hata milele zote tutazidi kulihimidi na kulishuhudia jina lako. Ni katika jina lake Yesu Kristo tunaomba mapenzi yako yatimizwe. Amen.